Mchakato wa kumpata spika mpya wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaendelea hivi sasa, huku kwa sehemu kubwa Chama cha Mapinduzi ndicho kikitoa taarifa za wanachama wake kujitokeza na kuchukua fomu za kutaka chama hicho kiwape ridhaa ya kwenda kupigiwa kura ya kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Hii leo VOA Mitaani tupo katika jiji la Dar es Salaam kuzungumza na Watanzania yapi maoni yao kuhusu mchakato huu wa spika na pengine ni kiongozi wa namna gani wanatamani awe kuliongoza bunge ama mhimili huo katika nchi ya Tanzania.
Kwa maoni yangu nilikuwa nataka spika aombe kama kazi nyingine na CV zilizosimama. Sio lazima awe mbunge, hata akitoka nje ya bunge. Tunaangalia nini kinachotakiwa kifanyike. Anasimamia kwa ajili ya wananchi, isiwe anasimamia kwa ajili ya chama.
Tutegemee spika ambaye atakuwa ni msikivu, mwenye maono, mwenye kusimama katikati, yani ule mzani usibendi upande mmoja, yani asimame katikati, kwa sababu bunge ni la watu wote. Haijalishi kwamba ni bunge letu la Tanzania ni la vyama vingi, lakini spika ndio muhimili pale juu. Sasa yeye akishayumba, basi hata huku kwingine tutakwenda tutayumba.
Huu mchakato usiegemee chama. Tunatamani safari wasiwepo watu wa CCM, wawepo watu wa vyama vingine, kwa sababu tunataka tuone ile demokrasia iliyonyooka sasa ndani ya bunge. Kwa sababu moja tu, tangu uhuru mpaka sasa ni miaka 60, bunge limeongozwa na hao CCM.
Tamanio la watu wengi labda wanaangalia nchi zingine za jirani hapa hapa Africa wanavyofanya. Kwa mfano Kenya, watu wanawania, wanachujwa, halafu wanachaguliwa, wanahojiwa in public na wanachaguliwa kufuata in public. Na hata hapa ningependa iwe hivyo, ili kwamba iwe spika sasa awe anachaguliwa moja kwa moja na wananchi wote, ingawa walioko bungeni wanatuwakilisha, lakini tunataka moja kwa moja tumchague wenyewe. Moja, tuweze kumdhibiti kwamba akileta za kuleta tuweze kupiga kura ya kumuondoa.
Kwa hiyo ningetamani sana apatikane spika ambaye atakuwa ni spika ambaye hataegemea katika upande mmoja, atakuwa ni spika ambaye atakuwa akiangalia maslahi mapana ya taifa na sio chama, lakini pia atakuwa ni spika ambaye atalisimamia bunge vizuri, kuanzia wabunge walioko ndani ya bunge, mijadala inaendeshwa ndani ya bunge, isiwe ni mijadala tu ya mchezo mchezo, bali iwe ni mijadala ambayo inaleta faida na tija kwa taifa letu.
Maspika wa hapa, kwa spika kwa bunge letu la Tanzania angekuwa anapatikana kwa njia ya kuomba, apatikane kwa njia ya CV. Yaani awe na CV ambazo zinatakiwa maspika wawe nazo. Aombe kama kazi. Kwa CV zile azitume pale bungeni.
Umeyasikia maoni ya Watanzania wa kada mbalimbali wakieleza kuhusu mchakato wa kumpata spika mpya ambao unaendelea hivi sasa hapa Tanzania. Kutoka jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.